Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito sana kwenye mitandao ya kijamii huko kutokana na taarifa ambayo nimetoka kukusogezea ya kifo cha aliyekuwa katibu wa Masanja Mkandamizaji kutoka kwenye kanisa la Feel Free Church. Ameweza kujiua na kuna mengi ambayo yameweza kutokea. Sasa nimetoka kuletea ujumbe ambao inasemekana aliuacha huyu kijana kabla ya kujiua. Aliweza kuandika ujumbe huu na ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa amemwandikia mke wa Masanja kwa sababu inasemekana kwamba huyu kijana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wa Masanja, mke wa mchungaji wake. Yeye ni katibu, so alikuwa na date na mke wa mchungaji wake ambaye ni Masanja Mkandamizaji. So yule mke wa Masanja baada ya kuwa amedeti naye kwa kipindi kirefu, so akaamua amuache, yani akatishe ule upendo. So jamaa ikaonekana hawezi kuishi duniani bila mke wa Masanja. Kwa hiyo ndo akawa ameandika sasa huu ujumbe ambao wacha nikusomee chap chap, alafu nije nikusomee yaliyoibuka maoni ya watu. Katibu aliyekuwa katibu yeye alisema hivi: ujumbe wangu wa mwisho kwako Monica Masantu aka Msukuma wa Masanja, asante kwa kunipenda kipindi chote. Hakika umenipa upendo ambao umeacha alama moyoni mwangu, ambao kila nikijaribu kufuta nimeshindwa. Sioni upendo wako wa mwanzo, hivyo nimebaki kuumia tu moyoni mwangu kwa kukosa real love from you. Monica, ulinipenda sana na ukaniahidi kutoniacha siku zote, na ahadi zako nilizipokea moyoni mwangu, nami nikakuahidi kukupenda, na hii ndo inaniumiza sana Monica. Asante kwa penzi lako ambalo halijawahi kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo moja kulia, sioni tena haja ya kuishi kwenye hii dunia bila penzi lako. Nasema siwezi kabisa. Monica, samahani kwa maamuzi nitakayoyafanya. Najua uamini kama naweza kufanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba uelewe kuwa umefanya nione thamani ya mapenzi katika huu ulimwengu kupitia wewe. So siwezi kuishi bila penzi lako Monica. Sioni tena thamani na maana ya maisha Monica. Anasema inawezekana huu ni ujumbe wangu wa mwisho kwako, lakini pia wacha dunia nzima itambue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kuishi bila wewe. Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi ataumia juu ya hili, lakini nisamee mama yangu. Najua unanipenda na mimi nakupenda sana Monica, nakupenda sana and I will miss you so much. Your love, your time, your moment. Bye Kiosho. Kuliko ukaona huu ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, bora nikutumie wewe ujue yaliyomo moyoni mwangu, na ukiweza kunitibu kwa ule upendo wako wa kwanza nitakuwa mzima milele, ila ukipuuzia hii basi utanipoteza, na huu ndo utakuwa ujumbe wangu wa mwisho kwako Monica. So manake jamaa alimtumia kwanza Monica, then ndo akausambaza kwenye mitandao ya kijamii baada ya Monica kushindwa kujitokeza kwa mara nyingine kumpa jamaa upendo aliokuwa anampa awali. Kwa sababu kwamba kwa nini jamani, kijana alikuwa ni mzuri, sasa kwa nini aliamua kuchukua hayo maamuzi? Monica, ulimpa nini huyu kijana mpaka akahisi hawezi kuishi bila wewe? Tuibie siri. Anasema maana kuna watu ni vivuruge. Jamani nimeumia, mbona mkaka ni mzuri handsome hivi? Monica ulimpa nini jamani? Wasukuma jamani, mie nawazaga sana ise. Huyu mwingine akaja akasema akili kubwa, jicho la mbali, uchunguzi zaidi unahitajika. Inawezekana pia Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba kuna mchezo nyuma ya pazia, huyu kijana na kwamba huyu kijana ana mke kweli, mpaka kujiua jamani, inaingia akilini. So huyu hapa anasema inawezekana kuna kitu nyuma ya pazia kwa sababu huyu kijana ana mke, so inakuwaje mpaka kajiua kisa mke wa Masanja Mkandamizaji? Lakini jamani, inawezekana, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kuiona pepo ni vigumu sana, haya mambo sio ya kuchekana. Investment ya uaminifu kwa mwanamke ni bora uweke kwa mama yako mzazi pekee. Anasema hawa wengine ubakize kama surprise tu.
Usiamini mwanamke, kaa kimkakati, muda wowote, saa yoyote mke wako anakusaliti. Mwingine akaja akasema ukiona mwanaume anamsifia sana mke wake kupitiliza, ujue huko kuna shida pahali, maana Masanja alikuwa anamsifia sana mkewe.
Hatari sana mwanangu, unaambiwa
Ona kwa niaba ya shirika ndege Tanzania, Rubani Brian Wamala akisaidiwa na msaidizi wa rubani Kevin Matemo. Naongea na wenye ni Mwanaidi Mwanga pamoja na watumishi chumba cha abiria kwa raha na usalama wenu. Nipo na senior cabin crew Saibat Kondo na cabin crew.
Jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli hata Mungu ni mpenzi vizuri wa nyama.
Matukio
Dali.
ya Kuria.
Ndugu zangu, invest money, eat money, sijui nini money.
Invest money, eat money.
Mimi ugali maishani mwangu ugali.
Make money, eat money, invest money, eat money.